Oya sister. Samahani basi nakuomba uje hapa mara moja. Sasa kwa nini unakataa? Basi njooni nyote.
God have mercy.
Njoo wewe na mpenzi wako, njooni nyote. Kuna kitu tu na mimi hapa nataka niwaambie.
Twende tukamsikize mara moja. Usiwaze baby.
Kumekucha, kumekucha.
Switi, mambo?
Poa.
Nzima?
Yeah.
Bwana sikia. Mimi nimevyokuona pale na kale ka kiuno huyu mwamba alivyokuwa anakashikashika. Mimi umenivutia. Yaani nimetokea tu kukupenda ghafla nikaona sio mbaya nikuite nieleze hisia zangu kwako.
Kwa mwanangu umeniita hadi mimi.
Maisha
Nikajua unakuja kuongea kitu cha maana. Kumbe unamtongoza demu wangu mbele yangu.
Oh, utulie sasa. Mimi siongei na wewe, naongea na demu wako.
Ukorofi.
Na wala hata usipaniki. Kiustaarabu kabisa. Unasikia mrembo? Mimi nipe nafasi. Kwanza mimi unajua kwa jina la matani wananitaga nani? Wananitaga Millard Ayo. Handsome boy, mtoto mpole kama harufu ya wali.
Hiyo dharau. Unanitaja mbele ya boyfriend wangu. Unanitongozaje mbele ya boyfriend wangu?
Dada, unasema dharau?
Yes.
Wakati kuna wasichana wenzio ili waitwe kama nilivyokuita wewe, mpaka waende kwanza kwa waganga wakachanjwe machale. Lakini wewe leo hii nyota imewaka.
Nyota?
Eh.
Nyota gani hiyo? Nyota kunidhalilisha?
Alafu sister, naomba usikilize sasa. Mimi nimekutongoza kwa ustaarabu toka mwanzo mpaka sasa hivi. Mimi ni mwamba toka Kigoma. Nikimtongoza tu demu yoyote yule akanikataa, anakufa. Unaona? Tena nyie si ni watu wa daa, yaani nyie ni nani tu. Ni simu moja kwa bibi, yaani nyote chali. Kama wewe unakimbia unaenda wapi? Wewe njoo njoo njoo. Njoo. Njoo basi. Unasikia? Ngoja tuende zetu ghetto, sawa? Sawa? Wasikia? Sikia basi. Naomba hela hapo niende guest mwanangu.
Mwanangu sina hela, mwanangu demu wangu nilie. Nikupe nauli ya kwenda kumlia demu wangu guest, au sio mwanangu? Hata kama ni uchawi sio kivo mwanangu, sio kivo. Mungu anaona na malipo ni hapa hapa duniani mwanangu. Kigoma.